Bismillahir Rahmanir Rahim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu alatammani alakmalani ala sayyid walad Adnan wa ala alihi wa ashabihi ma karra aljadidan ubida arrahman, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wetu watazamaji wa chaneli hii ya Miraj Khan, tunaendeleza vipindi vyetu muhimu vya kuweza kuelezana asrari alqur'ani, siri za Qur'ani katika kutatua matatizo ya kimaisha na kuondosha maradhi, ima yawe maradhi ya kibiolojia au maradhi ya kisihiri, maradhi ya kichawi au maradhi yanayotokana na majini. Biidhnillahi alkarim, kupitia Qur'ani inawezekana. Qur'ani inaweza. Allah anasema wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah anasema ameitelemsha Qur'ani iwe shifaa na rehma kwa waumini na wala haiwazidishi watu madhalim isipokuwa khasara. Kwa hiyo Qur'ani ni shifaa biidhnillahi alkarim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule asiyetibika kwa Qur'ani mtu huyo ana tiba. Qur'ani inatosha sisi kutuondoshea maradhi yetu, kutuondoshea matatizo yetu. Bali kinachotatiza sisi ni yakini, kuwa na yakini kisawasawa kuwa Qur'ani inaweza. Leo yakini zetu zimejengeka haswa mahospitalini, zimejengeka kwa waganga, ndo watu wameweka yakini zao huko kuwa huko kunawezekana kuondosheka maradhi yao. Hawana yakini kwenye Qur'ani. Tutumieni Qur'ani, inaweza kuondosha yetu biidhnillahi alkarim. Kuna watu walioshindikanika maradhi yao hospitalini, lakini wakaja kupona kupitia Qur'ani. Kuna watu ambao walishahangaika kwa vijiwe vyote vya waganga wakashindwa kupata ponyo, wakarudi kwenye Qur'ani, Qur'ani ikawaponya. Qur'ani na muujiza. Leo nataka kueleza ndugu zangu katika imani siri ya Qur'ani kuondosha maradhi, maradhi ambayo yanampelekea mtu kukata tamaa, maradhi ambayo yanampelekea mtu kukata tamaa kwa sababu tu ya mashaitani, kwa sababu tu ya uchawi, au kwa sababu tu ya maradhi ambayo hospitalini kaambiwa haya hayana tiba, kasubiri kifo tu. Biidhnillahi alkarim, Qur'ani inaweza kuondosha kwa njia hii ambayo ninaielekeza. Ni njia mujarrab, washaifanya wengi, nishaelekeza wengi, na mimi mwenyewe nishaitumia kwa watu wengi. Mwenyezi Mungu alijalia kwa kila ambaye nilomtumilia njia hii katika yake ambayo alikuwa kimsibu kwenye maradhi, Allah hakuwahi kuirejesha njia hii kuwa ikafeli ikarudi nyuma tukashindwa, bali kila aliotumia njia hii nilomwelekeza au nilomfanyia, Mwenyezi Mungu alijalia kupona maradhi yake, kupona kabisa, yakaondoka maradhi yake katika mwili. Cha kufanya ni kitu gani? Cha kufanya, utamsogelea mgonjwa pale alipo, kama ni kwenye kiti amekaa au kalala kitandani, au kama ni mtu bado ana nguvu zake anaweza akakaa akaelekea kibla, basi ukaushika mkono wake wa kulia. Utauchukua mkono wake wa nini? Wa kulia. Mkono wake wa kulia utaushika vizuri. Baada ya kuushika mkono wake, utakishika kidole chake cha shahada, kidole cha shahada kile utakishikilia kidole kimoja, kisha utasoma Surati al-Kafirun. Surati al-Kafirun utaisoma mara 1002. 1000 na ngapi? Na mbili. Utaisoma aliyakuwa umekishika kidole chake cha shahada. Utamsomea Surati al-Kafirun mara 1002 hali ya kuwa umekishika kidole chake cha shahada. Kisha baada ya hapo utakiachia kile kidole cha shahada, utakishika kidole cha kati, nacho utakisomea Surati al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad maarufu. Utakishika kidole chake cha kati kwa kumsomea Surati al-Ikhlas au maarufu Qul huwallahu ahad, utaisoma nayo mara 1002, mara 1002.
Na katika kusoma natakiwa uwe makini katika kuchunga idadi, usipunguze wala usizidishe. Soma katika idadi ambayo tunafundishana. Kisha baada ya hapo, chukua kidole chake kinachofuata baada ya kidole cha kati, kishike vizuri nacho kile kidole ambacho wengine wanasema kidole cha ndoa, au sio? Kidole cha kuvikwa pete ya ndoa. Lakini katika Uislamu hakuna mambo ya pete ya ndoa. Kidole kinachofuata baada ya kidole cha kati utakishika. Baada ya kukishika nacho utakisomea Suratul Falaq, Suratul Falaq, Qul a'udhu birabbil falaq mara 1002. Utakishika kidole vizuri, utakisomea mara 1002. Baada ya hapo nacho utakiachia. Kisha utakishika kidole chake cha mwisho, kidole kidogo kuliko vyote, kile cha mwisho utakishika nacho, utamalizia kwa kukisomea Surati Nas mara 1002. Qul a'udhu birabbin nas utaisoma mara 1002 biidhnillahi alkarim. Wallahi thumma wallahi, njia hii ni mujarrab sana. Njia hii nimeitumia sana kwa maradhi sugu ya watu waliokuwa nayo waliokaribia kukata tamaa. Allah tabaraka wa taala alileta tija. Nina yakini nayo sana njia hii. Kila njia nitakayoieleza ndugu zangu katika imani, mimi binafsi nimeitumia na Mwenyezi Mungu alileta kheri ya watu kupona, na ndio maana nakuja kuzungumza kifua mbele, ikiwa nina yakini kuwa nilichokifanya, ninachokisema kuwa nishakifanya na kimeleta tija katika jamii. Tumia njia hii ambayo nimekufahamisha. Allah tabaraka wa taala itakuwa ni sababu ya huyo mgonjwa wako, au wewe mwenyewe unaweza ukajishika vidole ukajisomea kama una istidad, basi Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kukuondoshea maradhi uliokuwa nayo. Biidhnillahi alkarim, Allah atakuondoshea maradhi hayo. Tumia njia hii. Huwezi kufanya, mtafute mtu akufanyie. Huna mtu wa karibu wa kukufanyia, basi tutafute sisi biidhnillahi alkarim. Nidhwamudini Shifaa. Unaweza ukaja kwenye kituo chetu au ukawasiliana na sisi, kisha kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tukakufanyia kisomo hichi kwa utaratibu huu ambao tumeueleza, na kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala itakuwa sababu ya kuondokana na maradhi yako. Na mara nyingi njia hii hutumika kwa muda siku moja tu, Mwenyezi Mungu huleta tija. Lakini kama bado ni maradhi korofi, yatumike njia hii kwa muda wa wiki moja, siku 7, biidhnillah inakuwa ni kuni fayakuni kwa maradhi yote biidhnillahi alkarim. Kwa inshallah unaweza kututafuta, tupigie kwa namba hiyo ya simu kwa ajili ya kuweza kusaidiana kuweza kuondosha maradhi yenye kutusumbua. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.